Ametakaswa kabisa.
Ametakaswa,
Halo.
asiye na dosari, asiye na dhambi.
Asio na dosari ndugu. Masai anakuwaga hana dhambi.
Ni wachache sana ambao wanaweza kuona wana dhambi, lakini asili yao kubwa ni kwamba hakuna dhambi.
Masai wachache.
Hata ukiua mtu hakuna dhambi.
Kwa Masai.
Zamani ukichoma ng'ombe ya mtu hamna dhambi.
Hamna dhambi.
Kwa hiyo ukifanya upuuzi upuuzi ndilo unaona kwamba huyu ni mpuuzi. Fanya vitu ambavyo haifanani na wewe, ni mpuuzi huyu, anafanya vitu vya ajabu.
Wanakuona tu ni mpuzi. Hiyo ni asili ya Masai.
Asili ya Masai.
Kwa hiyo ulikuwa uko vizuri tu.
Ilikuwa huko vizuri, hamna shida
Hauna shida. Nilisikia hata ile desturi ile, hata ukikuta ile mzee ipo kwenye nyumba unaweka huko mkuki nje.
zamani.
Zamani inaingia tu kwenye ile nyumba, haina shida.
Inaingia kwenye ile nyumba ni ya rika, inaitwa rika.
Na haina ni nini? Rika.
Watu wa saizi yako, yaani ndio nyumba unazolala, unakula, unaondoka.
Ndio unaingia huko. Yaani sio lazima iwe nyumba yako. Wewe unaingia tu. Unakula vitu vyote. Chakula unakula na mama.
Vitu vyote tu. Tena hukumiwi. Mama alikuwa hajaruhusiwa sana, lakini basi kama hiyo nani imewatokea,
Hukumiwi na wewe. Basi hamna na yenyewe, hamna shida.
hamna hukumu.
Sasa Masai, huyu ni Masai ndugu yangu. Ni Masai ndugu yangu, ndugu yangu sana. Hata jina yake anaitwa ndugu. Tumekuwa naye muda mrefu sana tunaongea na yeye. Huko Simanjiro. Ni rafiki yangu mno. Tunaongeaga hata usiku mpaka tunalala hapo kwenye simu. Ni rafiki yangu sana. Sasa leo amenitembelea hapa kwenye semina na ndio nikaona basi tulikuwa tunaongea na wewe usikie tu tunavyoongea. Na huyu ni mchungaji wa Masai ndugu kule Simanjiro. Naye akamwambia hapana mchungaji, twende kule ukasikie maneno. Unaitwa mchungaji?
Ndio.
Mchungaji Andrea.
Mchungaji Andrea.
Yeah.
Okay. Mchungaji Andrea amekuwepo hapa kwenye semina na leo ni siku ya tatu tuko nao na maneno yametoka kabisa kabisa kabisa. Na Masai ametoka kutuambia kwamba wakati enzi zao za Umasaini kulikuwa mna kitu kinaitwa dhambi. Yaani kulikuwa na swala la mtu alikuwa amefanya vitu vya kijingajinga lakini sio dhambi. Awe ameua, awe ameenda kuchukua ng'ombe ya mtu, awe amefanya nini. Ila sasa vipi ulivyoingia kwenye dini?
Ndio shida imetokea.
Ndio shida ikatokea.
Ilikuwa ukiua Masai ndio dhambi, lakini dhambi ambayo ukilipa ng'ombe 49
Ukilipa tu ng'ombe. Mtu mmoja ukiua ng'ombe 49.
imeisha.
Ilikuwa kumbe gharama ni kubwa.
Ukiua mtu kwa kabila yako.
Ukiua mtu wa kabila yako. Ikiwa ya kabila nyingine haina shida.
Haina shida, haikuhusu.
Hiyo haihusu. Okay, ndugu. Niambie bwana, nipo hapa na ndugu zangu wengine wapo huko wanatazama. Wanataka kujua tu safari yako ya kufikia mpaka leo umefika hapa.
Sawa.
Hicho tu.
Kwanza safari yangu imesababishwa na sauti niliyosikia ya neema.
Sauti uliosikia ya neema
Nikiwa kitandani kwenye YouTube.
ukiwa kitandani.
Kwenye YouTube nilikuwa ninaumwa. Nilikuumwa na kushindwa kuondoka zaidi ya kwenda kwenye kiti, kwenda chooni na kulala kitandani.
Basi hamna kutoka nje.
Hamna kutoka, hamna cha kufika kwenye ibada. Natembelea tu na marafiki zangu, wanakuta wanasikitika hata kuliko mimi. Naona, maana naona huyu siku zake zimeisha.
Wanasikitika kuliko wewe.
Kwa hiyo na mimi nikakaa nikiwa na roho ngumu, nikasema Bwana, Yesu anaponya watu, Bwana anaponya watu. Lakini nakuaje mimi nakuwa na magonjwa miaka yote na siponi? Kuna mahali tu nimekosea. Nijaribu kutafuta mahali sifanikiwi kujua ni wapi. Matokeo yake nimeteseka na magonjwa ya miaka mbali mbali, sio hospitali, kwa manabii, kwa waganga, kwenye milima, na ninaomba siku 40.
Na ulienda sehemu mbalimbali, kwa manabii, kwa kote, kwa waganga. Siku 40 na unaumwa.
Naumwa.
Unaposema unaomba siku 40 maana yake unaomba Mungu tu au kuna kitendo kingine unafanya? Unafunga au nini?
Ninafunga. Alafu unafunga maeneo mengine unaenda unapewa maji ya moto.
Unaumwa alafu unafunga.
Na sukari ndio sasa inakuwa chakula.
Mm.
Maana nilikwenda Kenya kwenye prayer center nikapewa maji ya moto na chakula.
Mm. Ulienda mpaka nje ya nchi?
Nilikwenda Machakos prayer center iliyoko hapo.
Mm.
Nimeenda Mwanza, nikaenda pia jiwe linaloitwa Jiwe Kuu.
Jiwe kuu.
Jiwe Kuu ambayo ukisimama hapo unaona ile meli ya MV Bukoba imezama hapo sasa, wewe unaona ile mlingoti wake.
Mm. Nimezama hapo. Mhm.
Nasikia nimekaa pale kwenye hiyo jiwe kuu.
Mm.
Oh, usiku kuna vipango ina manyoka.
Mm. Unatafuta kupona.
Unatafuta kupona
Sasa walikuwa wanakubeba ndugu zako wanakupeleka.
nani?
Ulipokuwa unaenda sasa, sikuwa huwezi kutembea, walikuwa wanakubeba.
Alikuwa hapo wakati huo bado naweza kutembea, lakini maumivu ni makali.
Maumivu ni makali sana.
Nilikuwa naumwa sana.
Okay.
Lakini naweza bado kuhangaika kutembea.
Kuhangaika hangaika kidogo. Mhm.
Kwa hiyo nikaenda na kwanza ilikuwa nina allergy mbaya sana, nakohoa sana, mafua yasiyoisha.
Mm. Mm. Mm.
Sasa matokeo yake ikaja ikazalisha masukari, pressure, vidonda vya tumbo, kwa kila kitu, yani kila kitu.
Kila kitu. Kila kitu ikawa kwa ndugu.
Kwa hiyo inaonekana kwamba huyu mtu ana shida gani? Kwa sababu yani misiba yote iko kwake.
Mm. Hapa yani kuna kitu.
Huyu kuna kitu amefanya.
Mm.
Alafu bahati mbaya sana na mali zikaisha.
Kwa hiyo ugonjwa ukatafuna mali kaimaliza.
Ikaisha. Unasikia ni kama tu ugonjwa alafu imepotea tu, si hata sijui imepotelea wapi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ikawa ni shida ya maisha kuwa magumu.
Mhm.
Nikafikiri labda kwenda kwa Mungu ndio dawa. Lakini nimehangaika sipati majibu. Unaweza kukutana na aina fulani ya kupoa.
Mm.
Unafarijika, lakini baada ya muda inazidi kuja kwa nguvu zaidi.
Kidogo inarudi. Mm.
Lakini baada ya kama mwaka moja na nusu sasa,
Mm.
baada ya kuona hospitali wananiambia ndio wananikalisha tamaa zaidi, maana wameninyima nyama, maziwa, chumvi, sukari, kula.
Wamekwambia usile nyama. Mm. Sasa unakula nini?
Nakula vitu ambavyo
Mm. Sio vitu.
sio vitu vya ambayo ni chakula.
Mm.
Hata wenzetu wakisikia kitu na chakula wanasema, oh, umekufa tena. Maana sasa kama unakula tunda ambalo halina kabisa ladha, unaambiwa kula ugali wa nani?
Wadodo.
Wa dona wa nani moja hivi.
Kwa ngumi moja hiyo.
Ngumi moja na mboga nyingi ambayo ina mafuta kijani.
Mm. Imechemshwa tu.
Imechemshwa tu kama ng'ombe, yani ni kwamba wangekwambia tu kula kama Nebukadnezar alivyokula. Lakini ingetosha, maana ni hiyo hiyo mateso tu, maana ile imechemshwa lakini haina chochote, ila ilikuwa nakula, nasikia haina tofauti.
Ingetosha. Mm.
Kwa hiyo ni mateso ya hali ya juu.
Okay.
Basi lakini nilipokuwa nimekata tamaa, unajua kukata tamaa
Mm. Umemaliza.
kwisha, nimejua hapa naendelea kutesa tu jamii yangu.
Ngoja nisubiri.
Na watu walitegemea huyu anakufa safari hii, anapeleka hospitali analia, mara anatapika damu, mara nini, vidonda vimewaka moto. Sasa lakini matokeo yake ni naenda hospitali narudi, naenda wapi narudi, naenda wapi narudi. Sasa kwa waganga wa kienyeji ndio sijaenda.
Mm. Mhm. Au hujaenda.
Sijaenda.
Okay.
Sasa matokeo yake nikangoja kufa karibu mwaka na nusu sasa.
Ukangoja. Ukaamua kulala kitandani.
Nikaamua tu kulala kitandani.
Na ukashindwa tena kuamka.
Unaona, saa ingine unashindwa kuamka, unaenda kwenda chooni. Bahati nzuri kuna nyumba iko na choo huko mahali.
Mm. Iko na choo humo.
Lakini ile kufikiri kunyanyuka kitandani mpaka pale ni shughuli.
Mm. Ni shughuli.
Kwa hiyo hata ukienda pale kitandani, mikojo yenyewe ni dakika, yaani kila dakika utafikiri bomba.
Mm.
Na naambiwa kunywa maji sana. Kwa hiyo nakunywa geleni.
Kwa hiyo mikojo inajaa hapo kwenye kitanda.
Mikojo ina, yaani ni hivi. Ungeniona pale chooni nikipepesuka namna ya kulenga ile choo kukojelea.
Eh. Eh.
Oh.
Mm.
Utaona ni shida. Basi lakini sasa siri ni ndani. Anayejua labda mama na watoto wanaonipenda wanaweza kujua.
Mm.
Maana unajua unapofika mahali una thamani, kila mtu anakudelete, hata mtoto wako anakuona tu kwamba wewe tayari.
Mm. Mm.
Rafiki tayari, ndugu wengine wanaona tayari. Kwa hiyo unakuta kila mtu amerudi nyuma. Maana huyu ni shida tayari, atakuja atataka ni msaada tu, labda atakwambia. Kwa hiyo unaona kwamba kila kitu inakukimbia. Sasa matokeo yake nikaja kusikia hii sauti ya neema kwenye YouTube.
Saa ya neema.
Saa ya neema. Pana injili ni tofauti na injili niliyosikia, lakini akili imechoka, haiwezi
Na umesikia injili zingine kwa miaka mingapi?
Miaka mingi. Maana mimi nilianzia siku nyingi kuanzia shuleni nikasikia injili
Kwa hiyo miaka karibu nusu ya umri wako.
Zaidi ya miaka 40 na kitu.
Miaka 40 unasikiliza injili. Kwa hiyo hii unayokuja unaiona ni tofauti na ile miaka 40.
Naona kabisa.
Okay.
Sasa nikakutana na injili ambayo naona bado kama rahisi.
Yaani tofauti yake uliona ni rahisi.
Ni rahisi. Nasikia na hakuna kitu kipya, ni ile ile.
Lakini hii ni rahisi.
Ni gani imepangika sasa katika kitu ambacho ni tofauti.
Nimependa hiyo. Hakuna kitu kipya. Ni ile ile imepangika.
Ile ile lakini imepangika. Nilipokuja kupata ufahamu nilipoambiwa angalia Yohana 1:17.
Yohana 1:17.
Nikaona kwamba sheria au torati imekuja kwa mkono wa Musa.
Kwa Musa.
Neema imekuja na kweli imekuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Neema na kweli. Mkono wa Yesu Kristo.
Nikasema,
Hii tena.
Mbona vitu ni tofauti? Baadaye nikagundua kwamba kumbe kuna vitu tofauti ambayo haichanganyiki. Nilipoendelea kufuatilia kusoma kwenye Biblia, kwenye Warumi sana 7:8, nikaangalia, nikaona mbona hii ni kitu tofauti. Nikawa nasikiliza, nasikiliza, nasikiliza. Akili imechoka.
Bado uko kitandani tu.
Niko kitandani tu nasikiliza. Hata mchungaji akaja akanikuta kitandani.
Naye unamwambia sikiliza hii maneno.
Sikiliza imani, huyu wao ni watu gani? Na nasikiliza, asema hii ni kitu kingine. Basi baada ya muda yeye akaanza kusema hii ni kitu ya kufuatilia.
Huyo mchungaji.
Hii ni kitu ya kufuatilia ni nini? Unasikia? Matokeo yake tukaendelea kusikia. Nikamwambia lakini we makini na hii habari, maana itakuletea shida na wewe ni mchungaji na kanisa lako. Nasikia? Basi baada ya muda akalipuka kuambia washirika.
Uliwaambia washirika?
Naambia bado ungewaambia mapema mchungaji. Si utaanza kukutana na shida wakati bado haya mambo hayajakaa ndani yako sawa sawa. Akasema unajua katika kipindi hiki cha ulena ndio kipindi ambacho unaweza kuhubiri kitu iwe kwa uharibifu, lakini Mungu anasaisha. Kaambia sawa. Basi akahubiri, anahubiri. Nafikiri ana ujumbe, ingawa siendi kanisani, sijui kama ana ujumbe mwingine anayehubiri. Maana washirika wengine wakija, mbona kuna kitu kipya mchungaji anahubiri? Anambia, iko sawa. Kwanza Mungu mimi ananipenda. Maana hata kitandani amenijali. Leo mimi nahudumiwa nikiwa kitandani.
Unasikia maneno.
Maneno yale ambayo unafuata wapi wapi. Leo mimi nasikia maneno hapa kitandani.
Kwa hiyo ananipenda.
Na hilo huyu nayesikia imenifanya maneno mengine ya watu siyasikii tena.
Unasikia yeye tu.
Hiyo tu, kitu kingine tena ni saa Neema TV. Basi naye akaendelea kufanya mazoezi, akawa amekwenda amepata ufahamu kubwa tu. Maana tulikuwa tu karibu na ufahamu, lakini
Ulikuwa hujafunuka.
tumepotelea njia tu. Kuna nuru inaonekana kwenye giza.
Kwa mbali unaiona.
Kwamba lile nuru. Ona ile ni nuru. Unasikia? Matokeo yake sasa ikafika nikasikia kwamba inatakiwa sasa tuje tuifuatilie, maana nimejua Dar es Salaam. Nikifikiri kwenda Dar es Salaam, oh, sifiki.
Ni mbali.
Nasikia? Maana hata kufika Arusha ambaye ndio mji wetu ambao tunaweza kuja kupata mahitaji makubwa pale, sifiki. Kuna basi kabisa na nini lakini sifiki.
Yake ile sasa tarehe ya kuja, maana nilikuwa nakusikiliza nikifikiri niende Karatu. Oh, baridi. Baridi ni shida. Nasikia nikasema nije wapi, maana nilikuwa karibu. Ndio nikasema nije hapa Himo.
Imo.
Lakini sijasikia vizuri, nilisema kwamba niende, nilikuwa nafikiri ni Holili.
Ni Holili kule, ni hapa Imo.
Basi kwa hiyo nilingoja miezi miwili kuja hapa.
Miezi miwili unasubiri.
Ni miaka, miaka, miaka.
Uko kitandani.
Hivi nitafika? Sitakuwa nimekufa hapa katikati. Yaani nikaona kifo. Usiku nasema leo hakuna kukucha. Naye mama anakuja ananiangalia kila asubuhi, maana ana chumba chake. Anakuja anaangalia. Amepata mashaka ya ajabu mchana hivyo hivyo mpaka jioni hivyo hivyo. Basi nikawa nipo tu nalia hapo kitandani, lakini juzi ndio nikapewa nguvu sasa.
Ile siku ulipofika
Yaani ile siku ya kunyanyuka kitandani ndio nguvu ikaanza, nikaanza kutembezwa na pikipiki mpaka kwenye basi.
ukapewa nguvu.
Ndani ya basi nakutana na nguvu. Nilikuwa nafikiri sikuwa na nadhani sijui nguvu ya kukaa kwenye ile basi nikapata, mpaka nikaja nikapanda gari tena ya kwenda Mererani.
Huku unaelewa inatoka wapi hiyo nguvu? I see.
Kwenda Mererani kwenda kupimwa. Vipimo vinaonyesha tu kwamba sukari, pressure, ile vitu vyote vipo.
Ni shida yote ipo.
Daktari hataki kunipa madawa makali, anasema huyu madawa makali sio nzuri. Kwa hiyo alipiga sindano, mwisho akachange, akasema huyu ni vidonge. Maana naona na mashaka. Basi nikaenda nikachukua vidonge nikaenda kutumia mpaka nguvu ilipo siku ile ya kuja hapa.
Nikaumwa sana.
Nikaumwa. Yaani sijalala. Yaani ile dakika moja kulala hamna.
Hamna.
Shida ni nini? Nasikia. Basi matokeo yake ikatokea neema, likaja gari. Nasikia vijana wangu wakaninunulia gari la kunibeba.
Vijana wako wakanunua gari ya kukubeba.
Maana nimemwambia moja usiponibeba, tayari sasa mtanibeba kwa mikono.
Wakanunua gari
Wakanunua gari
ikakubeba.
ikanibeba. Nimenileta hapa.
Ndio.
Ndio maana nimefika hapa nikasema basi sasa hata hapa nikifa sasa ni sawa tu.
Ni sawa. Sababu umeshafika.
Nimeshafika hapa. Basi nikaja nikalala. Ndio sasa nikaja kwenye hii semina.
Kwenye semina.
Kwa hiyo siku ile semina inaanza hapa. Chumvi ya dunia ilipokuwa nasimama, nilikuwa simuoni hapa, ni giza.
Giza kabisa.
Hata sijui anaongea nini.
Ikawaje?
Sasa baada ya muda sema nilipoisha ufahamu ukarudi nikaona ni mchana. Baada ya wewe pia kuingia, matokeo yake ndio sasa neema ya uzima ikaanza kwangu.
Ukiwa hapo
Nikiwa hapa
bila kuwekewa mikono.
bila kuwekea mikono. Nilifikiri sana. Natembea na fimbo maana nayumba. Sasa nikienda na hii fimbo, kama ni Wapentekoste wataanza kunipiga toka toka toka. Sasa hiyo toka sijajuaga ni nini, lakini maana watu wengine wanaanguka. Lakini hata mimi niliwahi kuombea hivyo, lakini hamna. Basi lakini nikaona sasa uzima ukaingia, fimbo nikaachana nayo.
Uzima ukaingia.
Sasa hivi tunayo kwa sababu kama nguvu
Bado hujazoea zoea.
napepesuka nikitembea. Basi kwa hiyo nikakutana nikasema, uzima umeingia.
Iko hivyo. Uzima umeingia.
Ni ule wa Yesu. Au ni uzima gani huo wa ajabu ambao hata hujui imetokeaje? Maana hakuna kitu kilichotokea. Naona tu maumivu yameisha.
Nimekweje? Kitu rahisi namna hii. Ndio mama mmoja akanipigia akanisema, naendeleaje? Nikamwambia mimi siumwi.
Nimepona.
Yaani ukinikuta utasema nilikuwa najifanyaga tu. Akacheka. Basi matokeo yake sasa tumeendelea, naona uzima ukiendelea.
Uzima tu.
Hata jana nilisema wacha nile nyama.
Umekula nyama. Jana umeenjoy sana nyama.
Nyama nimeenjoy jana na wewe, nikasema sasa hii nyama ambayo nimenyumwaga kama inaua wacha iniue.
Yaani wewe maadamu uzima uko hapa lazima nile.
Nikala.
Na ukusikia chochote.
Hamna chochote.
Uko uzima.
Nilienda kulala vizuri sana.
Ufofo. Halo.
Na jana nimetembea.
Jana umetembea toka kule barabarani.
Nimetoka hapa mpaka kule barabarani. Nikatoka barabarani mpaka nyumba nailala.
Karibu kilomita nzima.
Kabisa. Leo tena nikaamka, hivi ni kweli? Miguu inauma lakini nimeamka.
Uamini?
Tukaenda mpaka huko tukarudi mpaka hapo nyumbani. Kalala hapo.
Na sasa tena umeamka.
Nimeamka kuja hapa, nimekuja hapa.
Umekuja hapa tena kwa mguu.
Yaani
Maajabu.
hiyo furaha ni ajabu.
I say.
Kwa hiyo uponyaji mimi nasikiaga.
Unausikiaga hujawahi kuona.
Nasikia mtu anasema nimepona. Pona, mimi sijawahi. Na naweza hata akaletwa mtu nikamwombea akapona. Kama mtoto mmoja alikuja hapa anaumwa amezuia mkojo. Nikaambiwa tumuombe wewe ni. Alafu ni mdogo. Anaumwa, namuombea. Akasema lakini sasa mimi namuombea.
Ni mwenyewe naumwa.
Mimi mwenyewe naumwa. Hii nafanya nini? Usi wangu mkubwa. Haya, nikaanza kumwombea. Mtoto amepelekwa karibu na hospitali akaanza kukojoa. Akasema nimepona. Na akaja kweli mtoto mdogo akaniambia ni babu nimepona. Nimepona wa jirani yangu. Nasikia. Ambia Mungu sasa. Basi hii kitu iko lakini sijui kwa. Maana nimetubu dhambi, nimetubishwa dhambi ya ukoo, sijui ya nini, mizimu. Vitu vya ajabu sana ambiwa ni mizimu ya kwenu. Lakini miujiza Mungu amenifanyia, sijui ni muujiza, sijui ni neema. Ile nguvu ya Mungu ya uponyaji imeingia ndani yangu. Ni mzima. Ile hofu ya kufa kuna, sioni tena kufa, naona uhai.
Amen. Imeondoka. Naishi.
Imeisha. Nasikia? Kwa hiyo
Imekuwa baraka sana.
imetoka kitu ambacho sijui kueleza kwa furaha nilionayo.
Ina kwa kweli. Hivyo ulipoeleza imetosha sana na huyo amekusikia. Mchungaji, nataka nisikie kitu kidogo tu kutoka kwako. Ulikuwa ni, yani ilikuwaje umesikia tu kitu alafu ukaenda kukisema kwa wanafunzi wako bila kukielewa vizuri? Yaani hiyo ulitoa wapi?
Kwanza niseme tu ni neema ya Kristo. Maana kuna kidogo waraka nafikiri Paulo aliongelea, alisema ni wakati wa kukua kufikia kimo cha Kristo.
Kimo cha Kristo.
Sasa nilipofikiria kusikia hii saa ya neema, nikafurahia kuwa hatujafikia kimo.
Kimo. Sasa unaweza kufika.
Nikaanza hatua ya kujifunza kitu ambacho sikielewi, ila nimejua kabisa kuna utofauti wa sheria ya uzima na sheria ya mauti.
Okay. Na sheria ya dhambi.
Hiyo ndio kitu ilinifanya nikafurahia hii neema.
Okay.
Kidogo nilijifunza hata nikawaeleza washirika kwamba ni wakati wa kujua neema, wa kukua katika neema.
Ni wakati wa kukua katika neema.
Maana tusipokuwa tutaishia kwenye sheria ya laana.
Ndio.
Na ndio maana Kristo alikufa ili tuwe na nini?
Yeah.
Na uzima.
Na uzima kisha tuwe nao tele.
Na kisha tuwe nao tele.
Ndio.
Kwa hiyo kidogo kwa kweli nimeanza hatua ya kujifunza.
Amina, amina.
Na ninaamini hiyo neema itatuunganisha vizuri.
Yeah. Pale Simanjiro wanakutazama sasa hivi.
Ndio.
Unaweza kuwaelekeza sasa ile kanisa yetu, ile darasa letu liko wapi? Kwa sababu sasa ni darasa letu sasa.
Ndio.
Liko wapi pale? Mmoja anatazama hapa, aje wapi asikie uzima.
Ile darasa iliyoko Simanjiro, unakuja kijiji kinachoitwa Narakao.
Narakao.
Ya, utapata hapo darasa ambalo mimi ndio mchungaji.
Wewe ndio mchungaji.
Niko pale Narakao.
Narakao.
Ya.
Au utajali kumtajia namba yako ya simu kama mchungaji? Kwa sababu mwingine atataka ngoja nimpigie mchungaji wa Simanjiro nionane naye moja kwa moja.
Ndio. Naweza nikataja namba zangu 0762 15 55 62.
Tafadhali. 0762 15 55 62. Hebu rudia tena.
0762 15 55 62.
0762 15 55 62.
Atanipata.
Atakupata. Hiyo ndio namba ya mchungaji Simanjiro. Umesikia ushuhuda na kazi kule inaanza, kazi kule ya Neema inaanza, na sio siku nyingi timu nzima ya Neema itatia timu hapo kuja kuzindua kazi rasmi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi tunapozungumza hivi, kazi ipo inaendelea, na mtu yoyote mwenye tatizo, mwenye namna anataka kujua kuhusu Neema na Kweli, basi Simanjiro mfika hapo alipoeleza mchungaji ili uweze kuelewa zaidi. Mchungaji nimekuwa naye hapa, nimempika wiki nzima, niko naye hapa nampika tu, amepikika kabisa, ameondoka hapa yuko kamili, na tutapanga zaidi mambo yalivyo, alafu tunakuja hapo Simanjiro. Simanjiro, get ready, we are coming.
Na.